Timu nyingi za shamba sasa hivi ukiangalia wachezaji wanaocheza timu za shamba hawatoki shamba, ni wengi wanaotoka mjini na sehemu nyingine kutoka bara. Ukiangalia timu nyingi maanake za shamba utakuta kuna wachezaji
Kwa hiyo yani kumbe Gwamaka sio kwamba uisikie sijui labda Mundu au New City ukafikiri labda watoto wote wa kule kule Dole, au unakuta watoto wametoka mjini.
Yeah, wamesajiliwa.
Iko hivyo yani. Sasa hivi timu nyingi zinasajili wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Na mara nyingi ligi ama timu ikiwa hivyo basi ushindani lazima upatikane. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama timu za bara, ukiangalia Simba, Yanga, Azam na timu nyingine Singida nani, wamesajili wachezaji wageni na wachezaji wanaotoka mikoa tofauti tofauti na kuna wachezaji wengine kutoka Zanzibar. Sasa ile pia inachangia kuwa ushindani upatikane. Mtu anatafuta nafasi ya kikosi cha kwanza ile kwenye first 11 ile anataka ipate. Kwa hiyo ukiangalia ushindani wa timu za daraja la kwanza sasa hivi umekuwa mkubwa kwa sababu ya wachezaji wa mchanganyiko. Kwa hiyo wale wenyeji wa kwa mfano labda tuchukulie Mundu. Mundu wanatoka kaskazini katika kijiji cha Nungwi. Sasa usione kwamba wale wote wanazaliwa pale. Asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanatoka nje ya Nungwi. Na ukiangalia kwa mfano New City wale wachezaji wengi wametoka nje ya mtaa ule pale wa Dole. Kwa hiyo timu nyingi mara nyingi huwa zinachukua sasa hivi zinachukua wachezaji ambao wanatoka nje ya eneo ile pale. Kwa hiyo lazima ushindani upatikane.